Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kupika mchuzi wa nyama ya kuku. Pishi hili ni rahisi sana kuandaa na ni tamu sana. Usiache kusubscribe. Nitabandika sufuria, nitaweka mafuta, nitaweka na pilipili kavu hizo, zile chili flakes, nitakoroga. Zikianza kuchemka, nitaweka vitunguu maji. Nitakaanga vitunguu vyangu mpaka viwe laini. Vinakuwa brown, sio ile brown kavu, inakuwa ile brown lakini vilaini, havikakamai. Vitunguu vikilainika na kubadilika rangi kwa mbali kama inavyoonekana hapo hivi hapo, nitaweka kitunguu saumu. Nitachanganya kwa muda dakika moja, kisha nitaweka nyanya moja ya tunda, nitakoroga. Kisha nitaweka nyanya ya kopo, ile tomato paste, kijiko kimoja cha chakula. Kisha nitakoroga. Nitakoroga vizuri nihakikishe mchanganyiko wangu unachanganyikana vizuri. Nitafunika ili nyanya iive. Unaona hapo nyanya imeweza kujitenga na mafuta lakini bado ina ugumu. Nitafunika tena. Hapo nimefunua nyanya yangu imelainika, imekuwa vizuri. Nitaweka binzari manjano, nitaweka hiyo kari ya Wahindi, nitaweka kiungo cha kuku, hiyo ni Maggi ya kuku, nitaweka na hizo Maggi cube, kisha nitachanganya. Nitahakikisha nachanganya vizuri, viungo vienee kila sehemu. Kisha nitaweka nyama ya kuku. Nyama ya kuku nimeitoa ngozi. Nitaweka vizuri, huku ninapanga vizuri tu. Nikimaliza kupanga nitachanganya. Hapo naendelea kuchanganya wapendwa, naomba usiache kusubscribe. Nimemaliza kuchanganya, nitaweka bay leaf, hayo majani mawili, nitaweka na chumvi kidogo sana. Kisha nitaweka maji kikombe kimoja na nusu. Nimeweka chumvi kidogo kwa sababu viungo vile zile Maggi waga zina chumvi sana. Kwa hiyo nimeweka chumvi kidogo tu. Haya, nitahakikisha nachanganya kila kitu vizuri. Nachanganya nyanya zisikae sehemu moja chini, nataka ni zikae vizuri. Hapo imeanza kuchemka, nitafunika. Hapo nimefunua kuonesha tu kuwa imeanza kuchemka. Nyama yetu inaendelea kuchemka vizuri na hapo nyama imeshaiva. Hapo nimefunika, nimefunua tena, mchuzi umepungua, umekuwa vizuri. Nitapunguza moto, nitaweka bata. Naweka bata kidogo tu, nitaacha iyeyuke. Hapo nasubiria bata yangu iyeyuke. Hapo bata imeshayeyuka, kama unaona pale katikati yale pale mafuta yanaonekana imeyeyuka hii hapo. Nachanganya sasa ienee sehemu mbalimbali. Mimi huwa napenda kuweka bata kwenye mchuzi au supu kwa sababu inafanya chakula kinakuwa na ladha nzuri, yaani hata ile harufu. Ila haina ulazima kabisa, sio lazima uweke kama haupendi. Mboga yetu iko tayari hapo, ilikuwa tamu sana. Pishi hili ni rahisi, ni rahisi sana kuandaa, wala hata hutumii muda mwingi. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Nawaomba jamani, naomba ulike. Kama huwezi kucomment, naomba ulike. Pia naomba ushare na watu mbalimbali. Nawashukuru pia sana. Naomba usiache kusubscribe. Tukutane video ijayo.